Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pia na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajapata watu kuhusiana jambo lilokuwa bora zaidi ya ucha Mungu. Ukisoma Qur'ani na historia ya ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kuweka katika dunia hii mji wa kibiashara, mji mkubwa sana. Huo mji ulikuwa unaitwa Madian. Kipindi cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alimtuma mtu Nabii Musa kwa ajili ya kwenda kutoa dawa katika mji huu wa Madian. Huyu mtu anaitwa Bal'am bin Ba'ura. Alikuwa yuko chini ya utawala wa Nabii Musa ama chini ya uongozi wa Nabii Musa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu alimpa ilmu nyingi sana. Mwenyezi Mungu alimfunulia akawa anajua vitu vingi, na Mwenyezi Mungu alimpa ilmu kubwa. Nabii Musa alipomtuma kama wakala wake aende Madian, huyu bwana alipofika, alipoanza dawa kuwalingania watu wa Madian, kilichotokea, mfalme alimwita huyu bwana. Alipofika pale wakazungumza naye, na mji huu ulikuwa ni wa kibiashara zaidi, na yeye alikuja na sheria za kuwahamasisha watu wafanya biashara waache tabia ya dhulma na kadhalika katika miamala yao. Mfalme alipomwita akampa rushwa, akamwambia acha kabisa habari za Musa, fata sisi tunavyotaka. Mwenyezi Mungu akamtelezesha huyu bwana, kweli aliacha mambo ya Musa akaanza kutekeleza vile anavyotaka mfalme. Jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza katika Suratul A'raf aya 175 na 176. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad, Bismillahir Rahmanir Rahim, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana minal ghawin. Muhammad, wasomee hao habari za yule ambaye tulimpa ishara zetu na bishara zetu, akawa anajua mambo mengi sana yetu sisi. Alipotumwa katika mji maalum kwa ajili ya kusimamia dawa ya la ilaha illa Allah, alipofika kule, alipopewa rushwa, fansalakha minha, akajivua kutoka katika zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kufata matakwa yake ya nafsi yake, matamanio yake. Kitendo cha kujivua kutoka katika dini akaingia kwenye matamanio ya nafsi yake, faatba'ahu shaitan, hapo hapo shaitan akawa tayari amemmiliki. Fakana minal ghawin, akawa miongoni mwa watu waliopotea. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika aya 176, walau shi'na, na laiti tungetaka sisi, la rafa'na biha, tungemtukuza kupitia aya zile zile zetu sisi, maelekezo yetu sisi yale yale, tungemtukuza tukamweka katika daraja ya juu. Walakinahu, lakini yeye mwenyewe, akhlada ila al-ard, yeye mwenyewe alitaka kubaki katika ardhi, Hakutaka chochote, alielemea sana katika masuala ya kilimwengu tu. Wa atba'a hawa, na akafata matamanio yake. Famathaluhu, mfano wake huyu bwana, kamathali lkalb, kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath talhath, mbwa kawaida yake ukimhujumu basi hupumua na kutoa ulimi, na vile vile ukimwacha anafanya kazi hiyo hiyo moja. Dhalika mathalu alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano wa wale ambao waliopinga dalili zetu. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wahadithie Muhammad kisa hiki na visa mbalimbali vilivyopita ili waweze kufikiri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufikiri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ja'alnaka ala shari'atin minal amri fattabi'ha ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan ni madrasa, Ramadhani ni chuo. Kozi kubwa inayopatikana katika Ramadhan ni namna mtu anavyoweza kujidhibiti na matamanio yake. Wote tuliobahatika kuwepo ndani ya Ramadhan tumefaidika na kozi hii ya kujizuia na matamanio. Kila aliyekuwa mzinifu aliacha uzinifu, kila mla riba aliacha kula riba, kila dhalimu aliacha dhulma, hasidi aliacha hasad, wambea waliacha umbea. Almuradi inaonyesha dalili tosha ikiwa mtu aliweza kuacha chakula chake cha halali, kinywaji chake cha halali, jamii yake ya halali, yote akajizuia nayo, hakika huyu mtu alikuwepo katika chuo kizuri tu. Tukiwa tunakwenda mwisho wa Ramadhani, ni dalili tosha kabisa tumethibitisha kuwa tunaweza kujizuia. Kila mmoja anathibitisha kwamba kumbe inawezekana. Yale maisha ya kucheza kamari yanawezekana kuacha, maisha ya pombe yanaweza kuacha, maisha mbalimbali ya dhulma na kadhalika yanawezekana kuachika. Kinachofuata sasa ni namna ya kuishi, kwani hivi ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama tutakuwa tumejifunza katika chuo hiki vizuri, halafu tukarudi tena katika yale yale, maana yake tutakuwa tumekosea kiasi kikubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye siku zote haachi kutuambia sisi fanyeni jambo kadhaa, acheni jambo kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mtihani aliyompa mwanadamu ni matamanio ya nafsi yake, namna ya kujidhibiti. Watu wengi tunaangamia katika suala hilo la kudhibiti matamanio. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia katika siku hizi 30 mpaka 29 tumejifunza nadharia kabisa kwamba tunaweza. Allah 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 Allah, kurudi tena kwenye matamanio ya nafsi, kwa sababu utakuwa huna hoja yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumbe utakuwa unafanya makusudi.
Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala inittaba'ta ahwa'ahum, wewe Muhammad ukifata matamanio ya wasiokuwa waumini, Mayahudi na Manasara, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, baada ya kuwa tayari umeshapata elimu, malaka min Allahi min waliyyin wala nasir, elewa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu hutopata mlinzi na wala hutopata mtetezi wala msaidizi wowote. Aya hii itukumbushe kuwa kama hoja imetujia ama elimu imetujia ni mwezi huu wa Ramadhani, na kila mmoja anathibitisha elimu imemjia. Sasa ili upate nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili upate ulinzi mbele ya Mwenyezi Mungu, ili uwe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zingatia sana matamanio ya nafsi yako. Ndiyo maana kila mmoja anahitajika ajitahidi kadri ya uwezo baada ya Ramadhani awe ni mtu wa sawasawa, asibadilike na kurudi tena kwenye matamanio yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa pepo kwa ajili ya wale watu ambao laha nafsi, wanaoweza kujizuia na nafsi yao na matamanio. Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa kama huyu bwana Bal'am al-Ba'ur. Huyu bwana alipewa nafasi, alipewa dalili zote, lakini fansalakha minha, akajivua. Na katika Kiarabu neno insalakh au insilakh maana yake kama nyoka kawaida yake huwa anajivua kwenye ngozi yake, anakuja na ngozi nyingine mpya. Sasa nasi tusiwe hivyo, ikiwa tayari tumeshaingia sawa sawa, tusije tukajivua kama anavyojivua nyoka na ile ngozi, baada tu ya Ramadhani tukarudi kwenye yale yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kudhibiti matamanio yetu kama tulivyoweza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.